Wanaume ambayo tunajua mnaenda kupambana na hawa. Hawa watu saa hii hawajajua ni nani atakuwa presidential candidate. Hawa watu saa hii bado wanang'ang'ana kuuliza sijui nani ataniendorse. Sisi kama watu ya Narok tumekupenda kwa sababu tunajua wewe hungojei mtu akuendorse. Ni raia ndio wamekuendorse na wewe umesema nitaenda mpaka huko mbele. Kwa hivyo tumekufuata kwa hiyo na tunataka usimame vizuri sana. Juzi tulikuwa tunaona wamesanyana wote, sijui walikuwa wangapi, sijui Kalonzo ako hapo, Mudavadi ako hapo, Raila rafiki yangu ako hapo. Sasa mimi juzi nilipigia simu Raila nikamweleza, ndugu yangu, nimekuwa mteja, usinipigie tena. So siku hizi Raila akinipigia inasema kuku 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 ingi. Juzi rafiki yangu Kalonzo pia aliniambia, Ngong, umepotelea wapi? Nikamweleza mimi nimeenda kwa hustler. Juzi Mudavadi aliniuliza pia, Ngong, bado tuko kwa hii safari? Nikamweleza hapana, nimehama. Juzi Hassan Joho ya mwisho mwenye alikuwa amekuja kwangu kuchangisha wamama akaniambia, Ngong, hii mwelekeo tunaenda hapa. Nikamweleza mwelekeo ni hustler, na umeona venye ameongea juzi juzi, ameongea vizuri vizuri, so hata Joho ako barabarani anakuja kwetu. Hatuwezi fuata watu ambao hawana mwelekeo, hawana manifesto, hawana presidential candidate, hawana nia. Ile kitu wanangojea tu, ukienda mkutano yao wanakuomba ati naibu wa rais endorse me. Ulienda kwa Mudavadi anakulilia, naibu wa rais please, tafadhali saidia mimi. Ukaenda kwa Kalonzo anakulilia, please naibu wa rais saidia mimi. Ukaenda kwa Raila wanakuambia naibu wa rais saidia mimi. Kwani wewe tunakuuliza naibu wa rais, wewe utoshi kuwa rais wa Kenya? Anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Kwa hivyo tunataka kuambia wale wote ambao wanasanyana wanangojea endorsement, wakati yenu ni baadaye. Saa hii ni nani? Saa hii ni nani? Watu wa eneo mko hustler, mko wheelbarrow, mnataka BBI ama hustler? Mnataka BBI ama wheelbarrow? Mnataka BBI ama pikipiki?